Hadithi leo ni hadithi ya mwisho, hadithi ya 42, na ni hadithi ya mwisho aliyoleta Imam An-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake ARBAIN AN-NAWAWI. Na ulama wanasema, akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, alipochagua hadithi hii kuhitimisha kitabu chake ilikuwa ni wazo zuri. Asema Sheikh, min husni ta'lif al-muallif rahimahullah أنه جعل هذا الحديث آخر الأحاديث التي اختارها رحمه الله المختوم بالمغفرة، وهذا يسمى عند البلاغيين براعة اختتام. Anasema ni katika ubora uandishi wake ni kwamba alipoandika kitabu chake hadithi 40, japokuwa ni 42, alihitimisha na kumalizia kwa kutaja hadithi hii ambayo inazungumzia juu ya maghfira ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii anayetusimulia ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na tuliangazia kwamba Anas ibn Malik alikuwa ni kijana mdogo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mamake alimleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu mwanangu ninakupatia akuhudumie ukiwa Madina, ukitaka kitu, ukitaka kumtuma mahali, basi ndio huyu mtume. Sasa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu maarufu alikuwa akijulikana kama khadimu Rasulillah, khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwombea baraka katika mali yake, katika maisha yake na katika watoto wake, na aliweza kupata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu Anas aliishi maisha marefu, alipata kuishi umri mrefu. Kadhalika Anas ibn Malik alipata zaidi ya watoto 100. Kadhalika Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu alimbarikia mali yake kiasi cha kuwa watu wanapovuna shamba zao mara moja kwa mwaka, yeye alikuwa akivuna mara mbili kwa baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akijulikana kama khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ni min al-mukthirin as-sab'a, ni katika masahaba wa saba waliokuwa ni wenye kutoa hadithi nyingi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, top 7. Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia kwa masikio yangu alipokuwa akizungumza maneno haya, ilikuwa pamoja na yeye. Yaqul, alikuwa akisema qala Allahu ta'ala, ya kwamba Allah amesema. Na aina hii ya hadithi tumesema ni hadith al-Qudsi. Hadithi hii Allah subhanahu wa ta'ala atazungumzisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atupatia ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu kwa sisi wanadamu. Three sentences, jumla tatu, three messages, ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu. Jumla ya kwanza, Mwenyezi Mungu atuzungumzisha mimi na wewe, ya ibna Adam, e mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Jumla ya kwanza. Ya ibna Adam, law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Jumla ya pili. Jumla ya tatu, ya ibna Adam, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Jumla ya tatu hii. Yote ni ujumbe inaoelekea wanadamu. Allah asema ya ibna Adam, enyi wanadamu, innaka, kwa hakika wewe, ma da'autani wa rajautani, ni vile utakavyoniomba na vile utakavyonitarajia. Yani Mwenyezi Mungu asema wewe vile unavyotaka ni pale utakaponieka. Ukiniomba na ukaona kwamba nitapokea dua zako, basi na mimi nitapokea kweli. Innaka ma da'utani wa rajautani, kisha ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, ukamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi zako na ukamtarajia Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kupokea dua zako, basi Allah subhanahu wa ta'ala sema ghafartu lak, nitakusamehe wala ubali, bila kujali, bila kujali.
Kisha kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hajali madhambi unayofanya ikiwa utamrudia na kumwomba msamaha, akueleza, akupa mifano Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, yabna Adam, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau itakuwa madhambi uliyofanya ni nyingi kiasi cha kuwa imejaza kuanzia ardhi hii mpaka mbingu, umejaza madhambi. Thumma astaghfartani, na kiwango ya dhambi ni kubwa, umejaza kuanzia ardhi mpaka mbingu juu, ukaja ukaniomba msamaha na ukatarajia kwamba nitakusamehe. Ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe bila kujali, bila kujali. Wadigo wasemaje? Sijali lolosi, sio sijali lolosi, bila Mwenyezi Mungu kujali. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, wala ubali, bila kujali. Kisha Mwenyezi Mungu akupa mfano mwingine, yabna Adam, si hii imejaa kuanzia ardhi mpaka mbingu kilele juu. Lau ataitani, ukinijia, biqurabi al-ardi khataya, ukanijia mfano wa dunia ardhi hii ya madhambi. Sheikh Ibn Uthaymeen asema imma hajman au mal'an, imma umejaza au thaqlan, imma ukubwa wa dunia ama madhambi iliyojaza dunia ama madhambi uzito wa dunia siku ikiwekwa katika mizani yako. Thumma laqitani, lakini katika madhambi yote uliyofanya kuna dhambi moja haiko pale. Dhambi gani? La tushrik bi shay'a, hakuna dhambi ya ushirikina. La ataituka biqurabiha maghfira, Mwenyezi Mungu asema nitaweka msamaha, nitakuwa ni mwenye kukupokea kwa msamaha mfano wake. Umekuja na dhambi kiasi ya dunia nzima imewekwa katika mizani yako, kwa sababu siku ya Kiyama kuna mema na maovu. Upande wa maovu imewekwa madhambi kiasi ya dunia nzima, ukubwa wake, uzito wake, nafasi yake. Allah asema kwa upande wa thawabu yako nitaweka maghfira yangu ili nikusamehe, ikiwa katika dhambi ile hakuna ushirikina. Hadithi hii ni hadithi ajib kwa sababu yatupatia matarajio kwa Mwenyezi Mungu. Amma ma da'utani, ni vile utakavyonitarajia Mwenyezi Mungu, lakini hii dua Mwenyezi Mungu amefunga na sharti. Qala ma da'utani, sharti warajautani, na vile ulivyonitarajia. Fala budda min hadha alqaid, ghafartu lak, Mwenyezi Mungu asema nitakusamehe. Ukisikia ghafartu lak, imekusanya mambo mawili. Almaghfira, jambo la kwanza, sitru dhambi, kwamba Mwenyezi Mungu atakufinikia watu wasijue aibu zako. Watajawuz anhu, na Mwenyezi Mungu asikuulize juu ya hiyo dhambi. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu akusamehe juu ya hiyo dhambi. Ghafartu laka ala ma kana minka, chochote utakachokuja nacho, umefanya makosa, umekuwa na upungufu, basi Mwenyezi Mungu asema ghafartu laka wala ubali, bila kutilia, bila kujali. Ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-sama, e mwanadamu, ikiwa madhambi yatafika anana as-sama. Anana as-sama kauli tatu. Kauli ya kwanza, a'la as-sama, iliyokuwa juu zaidi, sehemu ya juu zaidi katika mbingu. Kauli ya pili, anana as-sama ni pale ukiangalia mwisho wa macho yako unapofika katika mbingu. Kauli ya tatu, anana samai a'la sihab, ni ile wingu ambalo lilikuwa mbali zaidi. Ala kulli hal, anana sama bimaana a'laha, na ulama wanasema as-samai kalqubba, mbingu ni kama kubba. Hii msikitini juu huitwa kubba kwa sababu iko kando. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, mbingu iko hivi. Sasa upande huu wa kulia, upande wa kushoto, hii ya katikati ambao ni mbali zaidi ndio huitwa anana sama. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwambia, lau utakuja na madhambi kiasi ya kuwa imejaza nafasi ya dunia mpaka mbingu, madhambi yako imejaza mbingu na ardhi. Thumma astaghfartani, ukaja ukasema, ewe Allah, nimekukosea, nisamehe. Allah asema ghafartu lak, nitakusamehe bila kujali. Jumla ya tatu, ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, ewe mwanadamu, ukinijia mimi, ukinikujia mimi, ukinijia bimaana baada ya kufa siku ya Kiyama, jitani ba'da al-maut, law ataitani biqurabi al-ardi khataya, yani umekuja na madhambi kiasi ya dunia hii, ardhi hii, imma mal'an au thaqlan au hajman, imma umekuja na dhambi kiasi ya dunia imejaza nafasi yote ya dunia, au uzito wa dunia, au ukubwa wa dunia, ayan kana. Khataya bimaana jamu khatia, khataya makosa. Lakini katika hizo dhambi zote kuna dhambi moja haiko hapo. Dhambi gani? Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, ukanipata pale haujanishirikisha, hakuna dhambi ya shirk. Na shirk tunajua kuna aina mbili, shirkul akbar na shirkul asghar. Shirku iliyokuwa kubwa na shirki iliyokuwa ndogo. Shirki iliyo kubwa tunajua kumchinjia sio kwa Mwenyezi Mungu, kumsujudia sio kwa Mwenyezi Mungu, kumwabudu sio kwa Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi hawajui shirkul asghar. Shirkul asghar ni arriya, kujionyesha, kufanya jambo humkusudii Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, alhalafu bighairi llah, kuapa kwa mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Mathalan wasema naapa kwa kaburi la mamangu, au naapa kwa mtoto wangu, au naapa kwa jua na kwa mwezi. Hii ni shirki, lakini shirkul asghar. Mfano mwingine wa shirkul asghar ni kusema lau ingekuwa hivi ingekuwa vile, bila wewe kuweka kama Mwenyezi Mungu angetaka. Aina nyingine ya shirkul asghar ni kusema wallahi ingekuwa si Mwenyezi Mungu na huyu, hufai kusema hivyo. Wasema wallahi ingekuwa si Mwenyezi Mungu kisha ni huyu, lazima utafautanishe, usimweke yule mtu daraja moja na Mwenyezi Mungu. Ukasema wallahi ingekuwa si Mwenyezi Mungu na huyu kijana, mimi ningekuwa nishafungwa. Usiseme hivyo. Wasema wallahi ingekuwa si Mwenyezi Mungu kisha huyu kijana, lazima ujiseparate. Ukisema na huyu pamoja na Mwenyezi Mungu utakuwa ni shirkul asghar. Mfano mwingine, masha Allahu wa shirk, Mwenyezi Mungu akipenda na wewe ukipenda itakuwa hivyo. Ambia la, Mwenyezi Mungu akipenda kisha baadaye wewe ukipenda, lazima umtangulize Mwenyezi Mungu umpatie cheo chake. Hii ni aina ya shirkul asghar. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahidi ya kwamba ikiwa utanijia na madhambi kiasi ya dunia, na katika madhambi uliyoyafanya hakuna dhambi ya ushirikina, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, basi Allah yakuahidi na mimi nitakufutia madhambi hata kama ni kiasi ya dunia, maadamu hujanishirikisha. Hadithi hii hadithi adhim, kuna mafunzo mengi, lakini kabla hatujaingia katika mafunzo, hadithi hii inatupatia siri ya mtu kusamehewa madhambi. Ikiwa kuna mtu ataka kusamehewa madhambi, basi kuna siri tatu zimetajwa katika hadithi hii. Nani angependa kusamehewa madhambi? Sio? Basi sikizeni hizi siri tatu. Asema Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah aliposherehesha hadithi hii, asema faqad tadammana hadithu Anas al-mabdu'i bidhikri anna hadhihi al-asbab ath-thalatha yuhsalu biha al-maghfira, kwamba sababu tatu zimetajwa katika hadithi hii humpelekea mtu kufutiwa madhambi zake. Ahaduha ad-du'a ma'a raja, ni mtu kuomba dua ili hali ana matarajio. Usiombe dua kama ambayo wamjaribu Mwenyezi Mungu. Omba ili hali una yaqeen, omba ili hali una Matumaini Mwenyezi Mungu atapokea. Kwa hivyo siri ya kwanza ya kusamehewa madhambi ni pindi unapoomba msamaha au unapoomba dua ya kusamehewa, kuwa na siri ya kuwa Allah atapokea. Allah asema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na dua hii ni ibada. Kwa nini ukiomba dua lazima umtarajie Mwenyezi Mungu? Ulama wanasema man u'tiya ad-du'a u'tiya al-ijaba, anayeomba dua basi pia atapewa ijaba, kupokewa. Kisha ma kana Allahu liyaftaha ala 'abdin baba ad-du'a wa yughliqu anhu baba al-ijaba, asema haingii akili Mwenyezi Mungu akuwezeshe uweze kumwomba kisha Mwenyezi Mungu afunge mlango asipokee. Siku Mwenyezi Mungu amekuwezesha ukanyanyua mikono kwake, yeye ndo amekujalia, bimaana pia yeye ndo atakayepokea, kwa sababu haingii akili mtu kuomba dua kisha isikubaliwe. Sana sana Mwenyezi Mungu akikufungulia mlango wa dua, bimaana yuataka aipokee. Ndipo ikakuja katika hadithi nyingine marfu, ma kana Allahu liyaftaha ala 'abdin baba ad-du'a wa yughliqa anhu baba al-ijaba. Haingii akili, japokuwa ulama wamedhoofisha athari hii. Asema haiwi sawa kwamba Mwenyezi Mungu akufungulie mlango wa dua kisha asipokee. Ama yeyote ambaye anayekuwa na matarajio ya Mwenyezi Mungu na kuomba dua, basi lazima akamilishe sharti za dua kupokewa na epukane na sababu ya dua kutopokewa. Vitu viwili, kuna sharti ya dua kukubaliwa na kuna mambo ambayo yanazuia dua yako isikubaliwe, epukana nayo. Katika mambo ambayo mathalan yanayokusaidia dua yako kukubaliwa, bali ni katika sababu kubwa zaidi, hudhurul qalb. Ukiomba dua moyo wako kuwa hapo, you are present. Si wamuomba Mwenyezi Mungu, lakini ulimi na akili na moyo iko separate, lazima zije pamoja, na ujue wasema nini na ujue wamwambia nini Mwenyezi Mungu. Katika nukta hii ya dua maa rija ni kwamba katika sababu ya dua kutokubaliwa ni mtu kuwa na haraka, kutaka kitu nao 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 nao, hiyo haingii. Na hii tabia kuharakisha dua yasababisha mtu dua yake kutokubaliwa. Wewe si umemwomba, endelea kuomba, mwachie Mwenyezi Mungu, lakini jua hili, Allah's timing is always the best. Wakati Mwenyezi Mungu ameamua kupokea dua yako, basi ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu dua unayoomba kama ilivyokuja katika Sahih al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema kwamba Rasul asema kuhusiana na dua unayomwomba Mwenyezi Mungu ili usiwe na haraka, asema sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yad'u bid'awatin laysa fiha ithmun au qati'atu rahim illa a'tahu Allahu bi ihda thalath. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna Muislamu atakayeomba dua ila Mwenyezi Mungu akiipokea atampatia moja katika tatu. Mwenyezi Mungu akikupokea dua yako ni moja katika matatu. Ya kwanza, imma yuajjilu lahu da'wata, imma Mwenyezi Mungu akujalie kile ulichoomba akupatie, ya kwanza. Ya pili, wa imma yudakhiraha lahu fil akhirah, imma Mwenyezi Mungu asikupatie hapa duniani, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani ya hasanati yako. Siku ya Kiyama mtu akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, thawabu zake, madhambi yake, atakuwa ni mwenye kuonesha na kutanabaisha, kisha akamwambia na hii pia ni thawabu yako. Atauliza imetoka wapi? Ataambiwa kumbuka dua fulani siku ile uliomba. Allah sema nimekuwekea leo hii hapa. Kwa hivyo Rasul asema wa imma yudakhiraha lahu fil akhirah, imma Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumwekea akhira. Sababu ya ngapi? Ngapi? Ya pili. Ama ya tatu, wa imma an yakshifa anhu min as-su'i mithlaha, labda Mwenyezi Mungu hatakupatia ulichoomba ama hatakuwekea siku ya Kiyama, lakini atakuwekea kama kinga.
Kuna msiba fulani ilikuwa ikupate, kuna shari fulani ilikuwa ikupate, ulikuwa ugongwe na gari, ulikuwa upigwe na risasi, ulikuwa ufutwe kazi, ulikuwa ilikuwa. Sasa badala ya dua yako kile ulichoomba kupewa, Mwenyezi Mungu akubadilishia ile shari, Mwenyezi Mungu akuepusha nayo, akuwekea nafasi ya dua. Masahaba waliposikia hivi wakasema, ya Rasulullah, idhan nukthir, basi tutakithirisha kwa wingi, kwa sababu kivovote dua unapoomba hupate hasara. Ar-Rasul akawajibu akamwambia, wallahu akthar, na mkitaka basi Mwenyezi Mungu naye ana nyingi ya kuwapatia na ana mengi ya kuwapatia. Kwa hivyo msione kwamba mtamchosha Mwenyezi Mungu mkimuomba sana, bali Mwenyezi Mungu ana nyingi na ana mengi ya kuwapatia. Kwa hivyo ni vizuri maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia mlango wa dua, kuwa na matarajio kwamba Allah atafanya nini? Atapokea. Na katika dua bora mwanadamu aweza kumwomba Mwenyezi Mungu ni amwombe amsamehe madhambi yake. Kwa nini? Kwa sababu madhambi yatakuangamiza dunia na akhera. Madhambi itakuharibia dunia yako, dini yako na akhera yako. Sasa siku ukipata fursa na wajua hapa dua yakubaliwa na wamtarajia Mwenyezi Mungu atapokea dua yako, ima kuna khairi umefanya ukasema damu nimefanya khairi hii na imani kwamba pia Allah atanipokea, ukanyanyua mikono katika yale ambayo unayemuomba Mwenyezi Mungu, usisahau kuongeza nukta, ewe Mola nisamehe madhambi yangu. Kwa nini? Kwa sababu madhambi inakuwa sababu ya wewe kufeli duniani, kupata adhabu, kuteseka katika sakaratul maut, kupata adhabu kaburini, kuteseka siku ya Kiyama, kufanyiwa hisabu kwa kali, kuwa ni mwenye kutiwa motoni. Zote haya ama yote haya yanasababishwa na madhambi. Kwa hivyo siku ukipata fursa ama muda umeamua kumwomba Allah, usisahau kuongeza nukta ya Rabb ighfir li, ewe Mola nisamehe. Katika mambo ambayo lazima tufahamu ni kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu lazima uwe na matarajio. Sikizeni kisa hii ya mtu aliyemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi ya Jabir. Alikuja mtu ikiwa amefanya madhambi na akaona kwamba hatasamehewa, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan jaa ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul wa dhunuba wa dhunuba wa dhunuba. Aja kwa Mtume alalamika, sasa madhambi mengi ya Rasulullah, madhambi yangu ni mengi, ya Rasulullah, madhambi yangu ni mengi. Ar-Rasul akamwambia, qul, sema Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Sema, ee Mola, madhambi yangu na maghfira yako kule kunisamehe ni pana ukilinganisha na madhambi yangu, kwa hivyo nisamehe. Wa rahmatuka arja indi min amali, mimi nimejaribu kufanya khairi, lakini rahma zako ni kubwa kuliko amali zangu. Fajtamaa baina almaghfirati wa rahma, akasema yule akisema, wa dhunuba, madhambi mingi ya Rasulullah, nimefanya makosa nyingi. Ar-Rasul akamwambia, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, msamaha wako ni mkubwa ukilinganisha na madhambi yako, na rahma yako ni kubwa ukilinganisha na vitendo vyangu, kwa hivyo nakuomba ya Rabbi. Akarudia tena, thumma qala lahu ud, rudia muombe Allah. Faada thumma qala lahu ud, rudia tena. Faada, akarudia tena. Thumma qala lahu qum qad ghafara Allahu lak, enuka, Allah shakusamehe. Kwa hivyo ni mtu kutarajia rahma za Allah na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa na matumaini. Ndipo mshairi mmoja akasema, ya Rabb In azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu. In kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarju wa yad'u almujrimu. Ma li ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu afwika thumma anni muslimu. Maneno mazito, maneno matamu. Mshairi mmoja azungumza na Mwenyezi Mungu, amuomba Mwenyezi Mungu asema, ya Rabb in azumat dhunubi kathratan, e Mola, ikiwa madhambi yangu yamekuwa ni nyingi sana, falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, nimejua ya kwamba msamaha wako ni mkubwa kuliko madhambi yangu. In kana la yarjuka illa muhsinu, na ikiwa hakuna anayekuwa na matarajio isipokuwa mja mzuri mwema asiyekuwa na madhambi, faman alladhi yarju wa yad'u almujrimu, nani basi ana nani yule mtu ambaye ni muovu, ana nani wa kumwelekea? Kama wewe wapokea wazuri, basi hao waovu mfano wangu wana nani wa kumwelekea? Mali ilaika wasilatun illa raja, e Mola, mimi sina mengine isipokuwa ni matarajio kwamba nimekukosea na matarajio kwako kwamba wajamilu afwika thumma anni muslimu, kwamba utanisamehe kisha mimi ni Mwislamu, nimekuamini na nakuabudu wewe peke yako. Ajib. Ya Rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu. In kana la yarjuka illa muhsinu faman alladhi yarju wa yad'u almujrimu. Ma li ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu afwika thumma anni muslimu. Sababu ya kwanza kusamehe madhambi ni mtu anapoomba dua atarajie kwamba Allah atamsamehe. Zimebakia sababu ngapi? Nasema sababu ngapi hadithi hii imetupatia? Ngapi? Tatu. Ya kwanza ni kuomba na kuwa na matumaini na matarajio kwamba Allah hatafanya nini? Hatakurudisha. Sababu ya pili ni istighfar. Ya kwanza ni dua na matarajio. Sababu ya pili ni istighfar, kwa sababu katika hadithi imekuja law balaghat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani, tukajua kwamba istighfar ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi. Istighfar ukiangalia katika Qur'ani amrun ajib. Mara utaona Mwenyezi Mungu atuamrisha tulete istighfar, fataratan yu'maru bihi kaqauli ta'ala wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim, kaqauli ta'ala wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Mwenyezi Mungu utaona katika Qur'ani yatuamrisha leteni istighfar. Mara pia utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu yuwasifu na kuwataja kwa wema wanaomwomba Allah msamaha. Wataratan yamdahu ahlahu, Mwenyezi Mungu asema walmustaghfirina bil ashar. Mara utaona Mwenyezi Mungu asema wa bil ashari hum yastaghfirun. Mara utaona Mwenyezi Mungu asema walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Sasa mara Mwenyezi Mungu atuamrisha, mara Mwenyezi Mungu yuwasifu wale ambao wanaoleta istighfar. Wakati mwingine utaona Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wanaoniomba msamaha nitawasamehe. Hasa inapokuja istighfar katika Qur'ani, tuamrishwa, twasifiwa wenye kufanya istighfar, na pia twaahidiwa. Mwenyezi Mungu anatupa ahadi kwamba atatusamehe. Allah asema waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Kwa hivyo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akiangazia istighfar, utaona hali hizi tatu tofauti na hali zingine pia. Mara Allah akwambia we leta istighfar, mara Mwenyezi Mungu asifu wale wenye kuleta istighfar ni watu wazuri, mara Mwenyezi Mungu yakuahidi we leta istighfar, mimi nitakusamehe.
Sasa hii siri ya kuleta istighfar watu wengi wanakuwa ni wenye kufanya, na wema waliotangulia walikuwa wakihimiza watoto wao walete istighfar na wamwombe Allah kwa wingi, akiwemo Luqman al-Hakim akimwambia mwanawe, ya bunayya awid lisanaka allahumma ighfir li fa inna lillahi sa'atin la yaruddu fiha sa'ila, fa inna lillahi sa'atin la yaruddu fiha sa'ila. Amwambia Luqman al-Hakim mwanawe, mwanangu, leta istighfar kwa wingi na muombe Allah msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana wakati na kuna muda Mwenyezi Mungu akiulizwa lolote harudishi, Allah atapokea. Sasa wewe hujui ni wakati gani. Kwa hivyo awid lisana, wewe kila saa muombe Allah msamaha na uzoeshe ulimi wako. Tayib, hii istighfar ukiomba, saa zingine shetani anaweza kukwambia, kwa nini waomba msamaha? Wewe mchezea Mwenyezi Mungu, utarudia tena pale pale, kisha urudi uombe msamaha, kisha warudie kufanya makosa. Wacha kujifanya, wacha kumchezea Mwenyezi Mungu. Lakini tukwambia la, msikize mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihain, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, anna 'abdan adhnaba dhanban, kuna mja Allah ameteleza akafanya makosa. Faqala rabbi adhnabtu dhanban faghfir li, e Mola, kuna kosa nimefanya nisamehe. Qala Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atamwambia yule mja ambaye amemwelekea, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bihi ghafartu li'abdi. Allahu akbar. Allah atamjibu yule mja anapoomba msamaha, asema mja wangu amejua kwamba Mola wake yuko tayari kumsamehe na pia naweza kumtia adhabu kwa sababu ya madhambi yake. Maadamu amenirudia na amejua kwamba naweza kumtia adhabu na naweza kumsamehe na amenirudia kuniomba msamaha, ghafartu liabdi, mja wangu nishamsamehe. Huyo mja anaposamehewa, thumma makatha ma sha Allah, baada muda yuko mzuri, endelea ibada zake, kheri yake, epukana na madhambi, kisha chwa angukia tena dhambi nyingine. Thumma adhnaba dhanban akhar, akafanya dhambi nyingine. Fadhakara mithlu alawwal marratayn ukhrayn, akasema rabbi adhnabtu dhanban faghfir li, ewe Mola nimekukosea tena nisamehe. Allah atamjibu, mja wangu amejua ya kwamba ana Mola ambaye yuko tayari kumsamehe na Mwenyezi ana Mola ambaye aweza kumtia adhabu kwa sababu ya dhambi yake, basi nishamsamehe maadamu ameniomba msamaha. Yule mja yukuwa ni mwenye kukaa katika hali ya taa, yuendelea katika hali hiyo, kisha baadaye chwa angukia dhambi nyingine. Basi akimwomba asema rabbi adhnabtu dhanban faghfirli, arudia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, nimekukosea, nimeteleza, nisamehe. Mwenyezi Mungu amwambia alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bih ghafartu li'abdi. Kisha Mwenyezi Mungu mara ya tatu amwambia qad ghafartu li'abdi falyamal ma shaa, mja wangu nimemsamehe afanye anachotaka. Hii neno falyamal ma shaa, afanye anachotaka, haikusudii kwamba uendelee kufanya madhambi, lakini kinachokusudiwa wal maana madama ala hadhihi alhal kullama adhnaba istaghfar, maadamu kila unapoteleza wewe umrudie Mwenyezi Mungu, usichoke, kwa sababu sheitani hakuachi, kwa sababu marafiki wabaya hawakuachi, kwa sababu hii nafsi haikuachi, mapambo ya dunia haikuachi. Sasa lazima utateleza, lakini wewe kuwa na akili. Kila unapoteleza mkimbilie Allah, kila unapoteleza mkimbilie Allah. Na hii ndio jihadu nafsi mpaka siku utakapokuwa ni mwenye kumwomba Allah msamaha na utakutana na Allah amekusamehe madhambi yako. Kwa hivyo Istighfar, ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa msamaha pia isiwe ni ulimi. Kuna watu wafanya dhambi na hapo hapo endelea, mtu omba msamaha na hapo hapo yuko ya Rabbi nisamehe, na bado yuko katika dhambi. Toka katika hiyo dhambi kisha uombe msamaha. Sijui kama tuelewa. Kwa hivyo sababu ya pili ya kusamehewa madhambi ni alistighfar, alistighfar. Sababu ya tatu ya kusamehewa madhambi, wa huwa a'zamu sabab, at-tauhid. At-tauhid. Na katika jumla hii ya tatu Allah asema, ya ibna Adam, e mwanadamu, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu asema, mwanadamu, ukinijia na madhambi hiyo ni nyingi kiasi gani, mfano wa dunia namna ilivyojaa, lakini katika hiyo madhambi hakuna ushirikina, basi ujue ya kwamba niko tayari kukusamehe. Na hii ipo ushahidi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu asema dhambi moja mimi sisamehe. Dhambi gani? Dhambi ya ushirikina. Lakini mengine kando na ushirikina, nikitaka nitawasamehe, nikitaka sitawasamehe. Lakini dhambi ya ushirikina 100% wewe jua kwamba usiwe na shaka, huyo simsamehe. Ndio maana anayekuwa ni mwenye kufanya khairi nyingi lakini ana ushirikina hana matarajio ya kwamba ataingizwa peponi, kwa sababu Allah hasamehi dhambi ya ushirikina. Na yule ambaye asiyekuwa na ushirikina, Mwenyezi Mungu akimuingiza motoni hatamuingiza kama vile anavyoingizwa kafiri. Na yule ambaye anayekuwa na dhambi ya ushirikina si sawa na asiyekuwa na dhambi ya ushirikina wakiingizwa motoni, kwa sababu adhabu yao itakuwa tofauti. Kando na hayo pia, anayekufa na dhambi ya ushirikina hatoki motoni, lakini anayekufa na dhambi isiyokuwa ya ushirikina hata akiingizwa motoni atakaa muda, kisha afanye nini? Atolewe. Ulama wakasema katika sababu kubwa ya mtu kusamehewa ni at-tauhid, mtu kumwahid nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kusamehewa madhambi, hadithi hii imetupatia siri tatu. Siri ya kwanza, ad-du'a birraja, innaka ma da'utani wa rajautani. Siri ya pili, al-istighfar, thumma astaghfartani. Siri ya tatu, at-tauhid, la tushrik bi shay'a. Hadithi hii tupata faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kwamba mwanadamu amekarimiwa. Angalieni vile Mwenyezi Mungu asema, ya ibna Adam, ya ibna Adam, e mwanadamu, e mwanadamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia wanadamu cheo kuliko viumbe vingine. Allah asema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah asema tumemkirimu mwanadamu na tukambeba juu ya bahari na juu ya bara, bara na bahari. Bara tukamfanya hata asitembee kwa miguu yake kama wanyama wengine, kama viumbe wengine. Hamutaki kutembea kwa miguu yenu, tumewapatia vipandio, tumewapatia ngamia, tumewapatia farasi, tumewapatia gari. Tumemkirimu mwanadamu hata katika ardhi hii asiteseke, atembee, asitembee kwa miguu yake. Na pia kwa bahari, tofauti na samaki ambaye anayeogelea, yeye pia tumemsaidia, tumemwekea meli aweze kupita. Allah asema tumemkirimu mwanadamu, awe ni Muislamu asiye Muislamu, bali katika ishara kwamba tumemkirimu, angalia vile tunavyombeba juu ya bara na juu ya bahari. Warazaqnahum min at-tayyibat, na pia huyu mwanadamu tumemruzuku mazuri. Ndo kiumbe pekee yuweza kula vitu tofauti, akitaka kila aina ya nyama, awe ni ya bara, awe ni ya bahari, awe angani kama ndege, atake kila matunda aweza kula, Ataka kila mbegu yaweza kula. Allah asema warazaqnahum min at-tayyibat, na tukamruzuku katika mazuri. Kando na hayo, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah asema na huyu mwanadamu tumemtanguliza mbele ya viumbe vingine. Sasa Allah amewakirimu wanadamu. Katika hadithi hii Mwenyezi Mungu asema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu. Na mwanadamu amekirimiwa sawa na wewe ni Muislamu ama si Muislamu. Katika faida tunayopata katika hadithi hii ni kwamba unapoomba dua lazima uwe na matarajio kwamba Allah atapokea. Katika faida ambayo tupata katika dua ni kwamba katika dua bora waweza kumwomba Mwenyezi Mungu ni kufanyaje? Ni kuomba msamaha. Waweza kuomba dua nyingi, lakini maisha yako unapoomba dua, ukiwahi kunyanyua mikono yako, dua ya kusamehewa madhambi isikosekane. Kiasi cha kuwa Abi Bakar radhiallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba, akasema, ya Rasulullah, nifundishe dua, nifundishe dua. Ar-Rasul akamwambia, nitakufundisha, lakini dua hii uiseme ndani ya swala kabla hujatoa salamu. Akamfundisha aseme, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni fa innaka antal ghafuru rahim. Sasa angalia Rasul amwambia Abu Bakar, muombe Allah msamaha, tena uiombe ndani ya swala kabla hujatoa salamu. Watu wengi wajua katika tahiyat kabla hujatoa salamu wasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Si mwajua dua hiyo, kabla hujatoa salamu lazima useme. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Ar-Rasul amwambia ta'awadh min arba'a, muombe Allah kulinde kutokana na mambo manne: jahannam, adhabu al-qabr, fitnatu al-mahya wal mamat na fitnatu al-masih ad-dajjal. Ar-Rasul akamwambia Abu Bakar, iseme hii dua. Kwa hivyo dua ya pili tutasema ni hii. Kwa hivyo maisha yako ukaomba dua, ukataka kitu kutoka Mwenyezi Mungu, imma Mwenyezi Mungu akupe ama shida Mwenyezi Mungu akuzoe akuondoshee. If you ever raise your hand, isikosekane kuomba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aweza kukunyima unachoomba kwa sababu ya madhambi yako. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo bora omba msamaha kisha ufanye nini? Uwe ni mwenye kuuliza unachotaka. Na katika kuomba msamaha kuna dua special ya kuomba msamaha, na hii dua ni al-istighfar, bal sayyid al-istighfar. Katika istighfar zote hii ndo namba moja. Ukitaka siku kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi muombe Allah kupitia dua hii, wa hiya sayyid al-istighfar. Nani ajuaye? Naam, ahsant, ahsant. Mmesikia? Hamjasikia? Tayeb. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Wataka kumwomba Allah msamaha. Sayyid ni aliyekuwa juu zaidi, kiongozi katika dua zote za kuomba msamaha, hii ndio namba moja. Nafikiri huwa mwasema katika adhkar sabah na masaa, sio kama sijakosea. Tayeb, katika darsa kubwa tupata katika hadithi hii ni kwamba Mwenyezi Mungu akisema sijali, la ubali, sijali, yamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu kutojali kwake ni kuonesha ukamilifu wake na wema aliyekuwa naye. Bimaana yote umemkosea, amekupa neema na neema ile ukatumia kumpiga vita, Ukamwomba msamaha, kuonesha ukarimu wake na ihsani aliyokuwa naye na kuonesha uwezo wake, nikitaka nitakusamehe. Basi ni Mwenyezi Mungu pindi anaposema sijali lolote nitakusamehe, basi ujue ya kwamba hii ni kuonesha fadla ya Mwenyezi Mungu na wema wake na ihsani. Tayib, katika darasa kubwa tunayopata katika hadithi hii ni kwamba asiwahi mwanadamu kuona ya kwamba mimi sitawahi kusamehewa kwa kiasi ya madhambi niliyokuwa nayo. Mimi siwezi kusamehewa hivi nilivyofanya mimi, wacha tu nijiandae, mimi naenda jahannam, wacha nimalize tu maisha. Kando na hayo, mtu hatakani kuhisi hivyo. Kando na hayo, mtu hatakikani kumwonyesha mtu kwamba wewe unaenda, wewe jiandae tu, haifai. Bal bilmunasaba, kuna mtu zama za Bani Israili, hadith sahihi, alikuja mtu ambaye Allah amemuongoza akawa yomlingania mwenzake, amwambia fanya khairi hii, wacha madhambi haya. Sasa katika hali ya kumkariria tena na tena na tena, siku moja akamwambia, wewe hata sioni kama ukiomba msamaha Mungu atakusamehe. Allah akamshukisha Jibril kwa ajili ya maneno haya, man hadha alladhi yata'allahu alayhi, Mwenyezi Mungu asema nani huyu ambaye aona aweza kuniamrisha nimsamehe huyu nisimsamehe huyu? Wewe ni nani mpaka umwambie mja wangu siwezi kumsamehe? Yeye nishamsamehe na wewe amali zako sikubali. Si ni hatari hiyo? Kwa hivyo nukta mbili, usiwahi kuona kwamba, namba moja, usiwahi kuona kwamba madhambi yako ni nyingi kiasi cha kuwa huwezi kusamehewa. Hakuna kitu hiyo katika Uislamu. Maadamu utaomba msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe, hata kama ushirikina. Ukija na ushirikina, Mwenyezi Mungu atakusamehe ikiwa utamwomba msamaha. Shida ni ukifa bila kumwomba Allah msamaha na una ushirikina, Mwenyezi Mungu hakusamehe. Lakini ikiwa uko hai ukafanya ushirikina, ukamwomba Allah msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Jambo la pili kuhusiana na madhambi, si wewe wamwona fulani madhambi yake ni nyingi kiasi cha kuwa hatasamehewa, hii pia ni hatari. Katika faida ambayo twapata katika kuomba msamaha ni kwamba unapoomba msamaha lazima uwe mkweli, lazima uwe mkweli. Usiombe msamaha na uendelee kubakia pale pale. Change yourself, mtubie Mwenyezi Mungu. Na pili, ukimtubia Mwenyezi Mungu na kumrudia, atoba bimaana rujuu, wamrudia Mwenyezi Mungu kutoka kufru ila al-iman, kutoka shirk ila tauhid, kutoka bid'a ila sunna, kutoka maasi ila taa, yani warudi kule anakopenda Mwenyezi Mungu, watoka huko. Hiyo ndo maana toba, bimaana rujuu. Sasa ili Mwenyezi Mungu, ukisema namrudia Mwenyezi Mungu, si mpaka Mwenyezi Mungu akupokee. Ukitaka Mwenyezi Mungu akupokee, unapomrudia ukasema ya Rabbi, mimi niko tayari kukurudia na niko tayari kubadilisha maisha yangu na niko tayari kuwa karibu na wewe. Kuna sharti tano lazima utimize. Unapotaka kumrudia Mwenyezi Mungu, sharti ya kwanza, fanya kwa ajili yake, kwa sababu tauba ni ibada. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din. Tauba ni ibada. Sharti ya pili na sharti ya tatu na sharti ya nne imefungamana na muda wa maisha yako. Maisha yako kuna the past yaliyopita, maisha yako kuna present hivi sasa, na katika maisha yako kuna the future, kesho, kesho kutwa. Sasa hizi sharti tatu imefungamana na the past. Sharti ya pili, ya kwanza ni ikhlas. Sharti ya pili imefungamana na the past. Sharti ya tatu imefungamana na the present. Sharti ya nne imefungamana na the future, yaliyopita, ya sasa na yanayokuja. Kwa hivyo sharti ya kwanza ikiwa ni ikhlas, sharti ya pili imefungamana na mambo ambayo ushafanya, uliofanya siku wiki iliyopita, Uliofanya siku jana, uliofanya miaka 10 iliyopita, uliofanya miaka 30 iliyopita. Sasa ikiwa ushafanya na malaika wamerekodi, what can you do about it? Huwezi kurudisha wakati ukasema let us rewind time, turudi nyuma. Hizo ni katika Hollywood movies, hauwezi kurudisha muda. Lakini ukitaka kurudisha wakati nyuma haiwezekani. Kwa hivyo kilichobakia, how do you deal with your past? Umefanya jana, umefanya makosa juzi, umefanya wiki iliyopita, mwaka uliopita, miaka 10 iliyopita. Vipi utarekebisha yale ambayo umeyafanya? Sharti ya pili ndio inakuja hapo, an-nadam, kujuta. Kule kujuta na kutokwa na machozi na kusikia uchungu, mimi nimemkosea Allah, neema hii Allah amenipatia nikaitumia vibaya, bali nikaitumia katika njia ambayo siyopenda. Hii neema ya macho Mwenyezi Mungu amewakataza wengine, akanipa mimi, na hii baada ya kunipatia nimetumia macho yangu vibaya, masikizi yangu nimetumia vibaya, ulimi wangu nimetumia vibaya, mikono yangu nimetumia vibaya, miguu yangu nimetumia vibaya. Wajuta, bali waona haya, vipi nimkosee Mwenyezi Mungu? Iweje nimuudhi Mwenyezi Mungu? Iweje nimkosee Mwenyezi Mungu? Lazima mtu ana haya. Bali katika athar imekuja wale ambao wasiomwonea haya Mwenyezi Mungu wanapoingizwa watu motoni, wajua Mwenyezi Mungu asemaje? Have you ever asked yourself? Siku mja muovu akisimama mbele ya Allah akiingizwa motoni, mwajua Mwenyezi Mungu asemaje? Mwajua khudhuhu faghulluhu, sio? Thumma aljahima salluhu. Lakini kabla hapo imekuja katika athar, faqad ishtadda ghadabi ala man qalla hayauhu minni. Mwenyezi Mungu asema mimi hasira yangu kwa huyu ni kubwa sana, kwa sababu huyu alikuwa hanionei haya, hanionei haya kabisa. Kile ndo ninachompatia yuaenda kufanya makosa, yuanipiga vita na yuaniudhi, kile ninachomkataza ndo yuafanya. Tayib, ushafanya, nirudie, nitakusamehe, pia hataki. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo sharti ya pili imefungamana na iliyopita. Yaliyopita huwezi kurekebisha, lakini juta, annadam. Ndipo akasema Umar bin Khattab radhiallahu anhu, annadamu huwa tauba, kule kujuta ndiyo tauba. Sharti ya ngapi hiyo? Sharti ya tatu, al-iqla, kuepukana na yale ambayo yanayokufanya uendelee kufanya madhambi. Hapo hapo wacha na dhambi, ima kuna wajibu lazima ufanye, hujafanya. Ikiwa wajibu hiyo bado kuna wasaa, fanya, kwa sababu madhambi ni mawili, ni moja katika mawili. Ima kuna kitu Mwenyezi Mungu amekwambia ufanye, hukufanya, ama kuna jambo Mwenyezi Mungu amekukataza usifanye, ukafanya. Sasa ili kurekebisha hivi sasa, your present, angalia, mimi nimefanya dhambi. Mathalan, mtu amekataa kulipa zaka, hii ni wajibu, lazima atekeleze. Ili arekebishe, madamu kuna muda, zaka lazima afanye nini? Atoe. Au kuna kosa amelifanya, amefanya jambo la haramu, na hili jambo la haramu basi ajaribu kurekebisha. Ikiwa muda umepita sawa, lakini ikiwa bado kuna muda waweza kudiriki ukawahi, fanya. Mathalan, umemkosea mtu, umemwibia mali yake, huwezi kusema namtubia Mwenyezi Mungu na narekebisha kama hautamrudishia. Uko na hali mbili: kama huwezi kurudisha, muombe msamaha. Kama waweza kurudisha, mrudishie. Kama waogopa baadaye ukimrudishia akamwambia kumbe mwizi ni wewe, mfanyakazi wangu, mwanzo na kufuta kazi. Ukiogopa, tafuta njia urudishe bila yeye kujua. Sawa. Ikiwa kuna njia bora zaidi, mpatie mtu, mpelekee, mwambie angalia, mimi ninateleza, nakosea, lakini mimi nikimrudishia mali itaniletea shida, namuomba Allah msamaha na haki yake hapa, peleke. Umpatie imamu, umpatie kadhi, umpatie shekhe, shekhe, nenda mpelekee haki yake. Tapelekea wewe, kuna mtu alikukosea, hii hapa mali yako, imeisha.
Lakini yule aliyeibiwa akisema, wewe Sheikh, mwanzo wewe ndio umeniibia, umerudisha vipi hii mali? Ima uniambie ama ni wewe ndio umeiba. Sasa utakuwa umemletea mtu shida, sio? Ulama wanasema katika hali kama hiyo atafute kiongozi ama mtu anayeaminika. Katika aina, ikiwa amekufa na umemwibia mtu mali yake na unataka kumtubia Mwenyezi Mungu, utafanyaje? Naam, ahsan, utatafuta wanaorithi mali yake, tambe hii mali ya baba yenu. Hutasema kama uliiba, utasema hii ilikuwa mali ya baba yenu, utamkabidhi kama ilikuwa imekufa, wanaorithi kwa sababu haki yao. Ikiwa hujui ameenda wapi, hujui, huna connections naye, hujui anamrithi na mali bado uko nayo, utafanyaje? Utamtolea sadaka, utatoa sadaka. Lakini usiseme mimi mwenyewe niliiba kwa shida, hiyo sadaka wacha nitoe kwangu, sio? Usifanye hivyo. Tayeb, mfano mwingine ya kuacha kuomba msamaha katika kumtubia Mwenyezi Mungu ni mfano mwingine ulama wanataja ni alghiba, kumsengenya mtu. Kule kumsengenya mtu ni makosa, umemkosea mtu. Ukitaka kutubia ufanyaje? Anayekusengenya mwambie nisamehe, ama yule uliyemsengenya afwan, mwambie nisamehe, kwa sababu siku ya Kiyama atachukua thawabu zako, umemtaja kwa ubaya kama hayupo. Jambo lingine, ikiwa waogopa kwamba italeta shida zaidi, basi ukiogopa kwamba italeta tabu, basi hakuna haja, wewe mtaje kwa khairi katika vikao ambao ulimtaja kwa shari, sifu kwa khairi na muombe Allah amsamehe, muombe Allah amsamehe. Kwa hivyo hii ni sharti inayofungamana na sasa. Kila sababu ya kufanya hiyo dhambi fanya nini? Wakata, na kama waweza kurekebisha wafanya nini? Warekebisha. Kwa hivyo the past, the present, the future, watiania kwamba hautarudia, watiania kwamba hautarudia. Na kule kutiania haimaanishi kwamba hautateleza tena, la. Ikitokezea tena muombe Allah msamaha, lakini wewe at that time tiania, inshallah mimi hii kosa sirudi. Sharti ngapi tumesema? Al-ikhlas, kujuta yaliyopita. Hivi sasa epukana na hizo sababu za kufanya dhambi na ujaribu kurekebisha, na the future tiania kwamba sitafanya nini, sitarudia. Kuna sharti ya tano ulama wameongeza, ili tauba yako kukubaliwa lazima iwe katika wakati ambapo toba yakubaliwa, kwa sababu ukiamua kumtubia Mwenyezi Mungu wakati toba haikubaliwi, basi ujue ya kwamba ni hasara kwako. Wakati gani mtu hata akiomba msamaha Mwenyezi Mungu amsamehe? Ni pindi mauti inapomfikia. Mauti inapomfikia, hapo ndo mwenye kusema namtubia Mwenyezi Mungu. La, Allah asema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Allah asema na si tauba kwa wale ambao wanaofanya makosa, pindi mauti inapowafikia ndipo mtu yasema mimi sahizi namrudia Mwenyezi Mungu. Na kila mtu muovu mauti inapomfikia wote wasema ya Rabbi, sahihi nitakurudia. Allah asema hiyo toba mimi sitaki. Wakati huo mauti umeona malakal maut amekuja. Ni kama vile Firaun alimkosea Mwenyezi Mungu, lakini alipoona mauti mbele ya macho yake akasema nakurudia Mwenyezi Mungu. Akaulizwa alana, alana, hivi sasa, waqad asaitu qabl wa kunta min almufsidin, hivi sasa wewe ndo wataka kunirudia na ulivyonikosea na ulikuwa katika wafisidifu wenye kuleta ubaya katika ardhi hii. Ati now is when you asking me? Hakuna.
Kwa hivyo ulama wakasema toba ili ikubaliwe lazima iwe katika wakati ambao toba inakubaliwa. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu watu waovu wote pindi mauti inapowafikia wote wataka kumtubia Mwenyezi Mungu. Everyone who dies ambaye ni mwovu sahihi wasema Rabbi tutataka, kwa sababu wanaambiwa mwingizwa motoni, wasema saa hizi Allah tuko tayari. Allah anasema no, now is not the time. Kuna wakati pia toba haikubaliwi, naweza kuwa bado uko hai. Kuna wakati mauti haijakufikia, lakini wataka kumtubia Allah, lakini Mwenyezi Mungu hakubali toba yako. Wakati gani? Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u at-tauba hatta takhruja ash-shamsu min maghribiha. Rasul asema tauba haisimamishwi mpaka siku jua ikitoka magharibi. Siku jua ikitoka magharibi hakuna mtu tauba inakubaliwa, kwa sababu wakati huo watu wataona uwezo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake. Wakati huo ndo watu wanaamka kutoka usingizi, wakati huo ndo watu wazinduka, sema ah, kumbe Mwenyezi Mungu yuko, basi tuko tayari. Hapo haikubaliwi. Kwa hivyo kabla jua haijatoka magharibi, kwa sababu itafika siku katika alama za Kiyama jua kutoka magharibi. Na hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema juu ya jua, hii jua kila siku yatoka mashariki yaenda mpaka magharibi, na ikishuka, ushawahi kujiuliza jua hii yaenda wapi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuambia jua hii yaenda mpaka chini ya arshi ya Allah na yamsujudia Mwenyezi Mungu. Kisha ikifika wakati wa asubuhi, Mwenyezi Mungu ambia jua, rudi ukatoke pale ulipotokea. Kisha jua yaenda tena, ikishuka yaenda chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu na kumsujudia. Na hiyo ndo hali mpaka itafika siku Mwenyezi Mungu ataambia leo itatoka kwa upande wa magharibi, na ikitoka upande wa magharibi watu ndio watakuwa ni wenye kuogopa, kuna nini? Wengine wasema acha tumrudie Mwenyezi Mungu, lakini Rasul asema siku hiyo ikifika hakuna toba ya mtu itakubaliwa. Mlango wa toba uko wazi maadamu mauti haijakufikia na maadamu jua haijatoka magharibi. Hizi ndo sharti tano za toba. Anayetaka kumrudia Mwenyezi Mungu afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ajutie yaliyopita, ajaribu kurekebisha sasa, atie nia kesho na yanayofuata hizo siku hata kuwa ni mwenye kurudia, na pia amrudie Mwenyezi Mungu kwa wakati ambapo Mwenyezi Mungu atampokea, kwa sababu kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu hafanyi nini? Hakupokei. Hapo tutakuwa tumemaliza. Afwan, pia katika faida ya mwisho nitaje umuhimu wa tauhid. Tauhid, kumwabudu Allah peke yake, inakuwa sababu ya wewe kukusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala awaambie wanaomkufuru Mwenyezi Mungu, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah asema waambie wanaokufuru, wakiacha kunikufuru, wakiacha ushirikina, nitawasamehe yote yaliyokuwa kabla hapo. Mtu yote aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, mtu yote aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu, akiamua kuachana na ushirikina na ukafiri, amwelekee Mwenyezi Mungu peke yake, Allah asema na kuahidi yote yaliyokuwa kabla hapo nitakusamehe. Ndio maana mtu yote anayesilimu akitamka shahada, akatamka tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah, at-tauhid, yote kabla hapo Mwenyezi Mungu afanyaje? Amsamehe. Umuhimu wa tauhid. Ayuha almu'min, leo tumemaliza kitabu chetu na nawahusia wanafunzi au vijana hadithi hizi 42 katika kitabu cha ARBAIN an-Nawawi. Hifadhini hadithi hizi, na msihifadhi peke yake, muifahamu maana yake. Na baada ya kuifahamu maana ya hadithi hizi 42, pia muyatekeleze mafunzo mnayopata.
Kwa sababu ilmu ni al-amal, ilmu ni kufanyia amal, lakini hiyo ilmu lazima upate ufahamu uliokuwa mzuri. Na hapa twasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake tumeweza kumaliza safari hii tukafundisha kitabu hiki. Tumomba Allah tutakabalie na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.